Naitwa Mchungaji DR.VANGAST SALUM. Nitakuwa na kushirikisha masomo mazuri yanayohusu kutambua au kujua manabii wa uongo. Na masomo haya yatakusaidia wewe na mimi na watu wengine wengi sana watakayotusikiliza, kwa sababu watu wengi hawaelewi nabii wa uongo ni wa namna gani, hawatambui kwa sababu wanashindwa kufuata kwa ukaribu sana kile ambacho Bwana Yesu Kristo alisema. Na nitasoma tu katika Biblia kitabu cha Mathayo. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, sura ile ya 24, ukianza ule mstari wa kwanza, Biblia inasema Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Hapo alikuwa pale Yerusalemu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Lakini ule mstari wa tatu inasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga au faraga, wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walitamani sana kujua dalili za siku za mwisho. Na Yesu alipokuwa akitaja dalili za siku za mwisho, alitaja dalili nyingi. Anasema kuna wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Kuna watakaotokea wakitumia jina la Kristo watadanganya wengi. Lakini mimi sasa naenda kwenye dalili ya mstari ule wa 11 sura ile ya 24 ya Mathayo, inasema na manabii wengi wa uongo, manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Neno ambalo natakiwa ulishikilia hapo kwamba watatokea manabii wengi wa uongo, lakini watawadanganya wengi. Sasa nataka ujue nabii wa uongo ni yupi. Nitakuwa nikifundisha somo linalosema kumtambua au kumjua nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni yupi? Dalili ya kwanza ya kumtambua nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni mtu yeyote anayekuja kusema kwamba ameleta habari za Mungu, anaeleza habari za Mungu, lakini huku akimkataa Yesu, si Mungu wala mwana wa Mungu. Mtu yeyote anayefundisha kwamba yeye ameleta habari kwa mwanadamu, kuja kumweleza habari za Mungu aliyeumba mbingu na nchi, alafu anamkataa Yesu kwamba si Mungu wala mwana wa Mungu, huyo ni nabii wa uongo. Huyo ni nabii wa uongo, tena nabii wa uongo mkubwa namba moja, tena ni mpinga Kristo, kwa sababu mpinga Kristo ni mtu anayekataa Yesu si Mungu wala mwana wa Mungu. Na mtu yeyote anayefundisha mafundisho hayo ya kusema Yesu si Mungu wala mwana wa Mungu ni mpinga Kristo namba moja, ni nabii wa uongo na anadanganya. Kwa hiyo ukisikia mtu yeyote anayesema Yesu si Mungu wala mwana wa Mungu, tayari ameungana, amedanganywa na huyo nabii wa uongo. Sasa hebu tuangalie andiko la kwanza linalotusaidia kujua kwamba Yesu ni Mungu. Alitabiriwa na manabii waliotangulia na ni Biblia inayosema wazi. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20 na hadi 23, Biblia inasema basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye ndiyo malaika aliyetumwa na Mungu mwenyewe kutoka mbinguni, anasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake nani? Yesu, maana yake ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili timie Neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo Yesu huyu aliyezaliwa ni Mungu pamoja na wanadamu, ni Emmanuel. Ilitabiriwa katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6. Biblia inasema wazuri nabii Isaya ambaye anafahamika nabii mmoja mkubwa. Kwa hiyo mtu yeyote anayepinga Yesu si Mungu wala mwana wa Mungu, huyo ni nabii wa uongo. Kitu rahisi kumjua nabii wa uongo ni mtu yeyote anayemkataa Yesu si Mungu, anayewafundisha watu kwamba Yesu si Mungu wala mwana wa Mungu. Na kitabu chochote duniani kinachosema Yesu si Mungu wala mwana wa Mungu, hicho ni kitabu cha shetani peke yake. Kwa sababu gani? Shetani mwenyewe alikwenda kumuuliza Yesu maswali kwa kumjaribu. Anamwambia, ikiwa kama wewe ni mwana wa Mungu, yageuze mawe haya yawe mkate. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 4, shetani anakwenda kumwambia Yesu ajidhihirishe uungu wake kwa kugeuza mawe kuwa mikate. Kwa hiyo shetani ndiye alianza kumwonea Yesu mashaka, na alijua Yesu ni mwana wa Mungu, lakini alitaka Yesu aingie kwenye mtego wake ili amsujudie kwa namna yoyote, kwa sababu aliweka vitu mbalimbali. Akasema kama wewe ni mwana wa Mungu ujitupe kutoka juu, kwa sababu Biblia inasema kwamba atakuagizia malaika wake wakulinde. Yesu akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani pia alikuja akampandisha Yesu kwenye kinara ili aone majengo yote ya Yerusalemu na fahari yake. Akasema basi haya yote nitakupa kama utanisujudia. Yesu akamwambia, wewe siwezi kukusujudia kwa maana wewe sio Mungu wala hujaumba chochote, kwa sababu Yesu alikuwa muumbaji wa hivyo vitu. Kwa hiyo hakumsujudia shetani. Kwa hiyo shetani akamwacha akakimbia. Kwa hiyo ukianza kuona mashaka kuhusu uungu wa Yesu, wewe umeingiwa na roho ya shetani. Ukiona mashaka kuhusu uungu wa Yesu, wewe unaongozwa na roho ya shetani. Kwa hiyo nabii yoyote wa uongo ndiye anayekataa Yesu sio mwana wa Mungu wala sio Mungu. Lakini manabii wengine wote waliotumwa na Mungu wamekubali kuwa Yesu ni Mungu na mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukitaka kumtambua nabii wa uongo na ukitaka kutambua kitabu cha uongo duniani, ni kile ambacho kinachokataa Yesu si Mungu wala mwana wa Mungu. Na nabii wa uongo anayedanganya wengi ni yule anayemkataa Yesu si Mungu na anayeleta mafundisho kuwaambia kwamba Yesu si Mungu wala mwana wa Mungu. Huyo ni nabii wa uongo na ni mpinga Kristo. Maana yake anampinga Kristo na anamkataa Yesu. Mungu awabariki. Neno litaendelea.